Wadau, mambo vipi? Shukrani kwa kuwa na sisi na kuendelea kutoa sapoti kama kawaida. Leo story kubwa ambayo imetufikia kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inahusiana na nyimbo mpya ambayo ameachia Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Of course, nyimbo ni ya kwake Rayvanny na Diamond Platnumz ameshirikishwa tu, lakini mpaka hivi tunavyoongea tayari nyimbo imeanza kuzungumzwa sana. Actually video haijatoka, ni audio tu, lakini tayari story ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikihusiana na hii ngoma. Kuna baadhi wameikubali, kuna baadhi wameikataa, na moja pia kati ya watu ambao wameikataa kinoma sana hii ngoma si mwingine bali Mwijaku, msemaji wa Insta, na yeye kwa upande wake bwana ameweza kutwiti twiti ambayo ilikuwa inasema, wasanii acheni uoga, mshaurini msanii mwenzenu anapotea. Sasa ndio nyimbo gani hii? Da, e Mungu wangu, jahazi linazama, mziki una kizazi kipya. Yani maneno mazito sana ameyatoa Mwijaku kwamba hajapenda hiyo ngoma na anaona kabisa Diamond Platnumz amezingua sana. Eti mziki wa kizazi kipya unakwama kwa sababu ya watu kama kina Diamond Platnumz. Of course kauli ya kwake yeye Mwijaku imesambaa peji nyingi sana za umbea na kila mtu anajaribu kuisema kwa vile ambavyo ameielewa. Wengi wanadai hawajapendezwa na hicho ambacho amekifanya Diamond Platnumz na mwenzie Rayvanny, wanasema wamezingua kwa sababu nyimbo haieleweki kabisa na kila kitu ambacho kipo kwenye nyimbo ni dhahiri na wazi kwamba si kizuri na nyimbo haina ujumbe, huwa anaimbaimba tu hey, maneno ya watu. Lakini pamoja na yeye Mwijaku kuikataa nyimbo, still imeendelea kufanya vizuri na inaendelea nyimbo inaendelea kuwa viewed na watu kwenye ukurasa wa YouTube wa kwake Rayvanny, na tayari mpaka hivi sasa imeingia kwenye trendi na inaendelea kutrendi, inapasua mawimbi. Ni audio, lakini watu wameshaanza challenge kadha wa kadha kuhusiana na hii ngoma Amaboko ambayo tayari ina trend hivi sasa. Ngoma yenyewe imekuwa produced na S2 Keys, lakini pia mixture imefanywa na Liza Kraski, na ni watu ambao wamefanya kazi na Wasafi kwa muda mrefu sana na wamekuwa wakifanya kazi nzuri na WCB ama Wasafi. That's why maybe pia ni moja ya sababu ambazo zimewafanya waendelee kuwakubali na kuwatumia kwenye projekti zao nyingi sana. Lakini wengi saizi wanatamani, wanamuomba Diamond Platnumz na Rayvanny waachie video ya hii ngoma kwa sababu wengi wameielewa. Japokuwa baadhi wanaona kama wamezingua na hawajapenda kitu ambacho wamekifanya hawa jamaa kwenye hii ngoma, lakini kiufupi vingi sana vimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili sakata la ngoma mpya ya Diamond Platnumz na Rayvanny. Lakini pia kuna baadhi wamemporomoshea matusi ya kutosha Mwijaku kwa hiki ambacho amekifanya, wakimwambia ni mtu ambaye hajawahi kukubali kazi za Diamond Platnumz na mara kadhaa anakuaga anamdis bila kujali wala kuangalia ni kwa nini na kwa sababu gani, labda kwa sababu tu ya chuki binafsi ambazo amekuwa nazo kwa Diamond Platnumz. Lakini wengi wanasema chuki zake ndo zinasababisha pia mziki wa Diamond Platnumz uendelee kukua na kuwa mzuri na mkubwa zaidi. Lakini pia tofauti na hivyo, inaendelea kusemekana ngoma hii ya Rayvanny na Diamond Platnumz ya Amaboko wameiba mistari kutoka kwenye nyimbo ya mtu mwingine kabisa, na zimeendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana wameiba ngoma hii kwa kaka wa Nigeria na wameamua kubadilisha tu baadhi ya vitu kuendelea kuifanya iwe ya kwao, lakini in short wameiba hii ngoma na wamemodify tu kama kawaida. Diamond Platnumz mara nyingi akiachia ngoma huwa hizi story hazikwepeki, wanamwambiaga sana amekopi, amefanya nini, lakini mwisho wa siku kila kitu kwa Diamond Platnumz huwa kinaenda kama vile ambavyo ametarajia, na saizi inaendelea kupromotiwa na kufanya vizuri sana hii ngoma, na wengi wanaendelea kuipigia kuisema kwamba ni ya kimataifa na itatusiwa sana, na of course audio tu tayari imefanya vizuri. Wengi wanasema ikitokea video yake basi siku hiyo kutazizima zaidi, kwa sababu kutakuwa na maajabu ya kutosha tu. Na hata hivyo team WCB ama Wasafi wamemporomoshea matusi ya kutosha tu Mwijaku baada ya kauli yake ya kusema ngoma ya Amaboko sio nzuri. Nitasoma baadhi ya comment za watu ili tuweze kujua kwa nini watu wamechanganyikiwa namna hii. Mmoja aliweza kumwambia Mwijaku yake yamemwishia, umri nao umeenda, tuachie sisi, huu sio wakati wake. Ngoma kali kwendra, ngoma tunazozitaka sisi ni kama hizo chubamiti. Yani amemchamba Mwijaku kwamba umri wake umeenda na asitake tena kushindana na watu ambao bado wapo chini. Lakini pia ngoma za aina ambazo anaimba Diamond Platnumz wao ndo wanazielewa kabisa. Lakini mwingine pia ameonekana kumsifia Mwijaku, yeye kasema hivi kabisa, mtu naenda studio kurekodi uchafu kama huu au usinipangie cha kufanya. Kweli msanii kioo cha jamii, kioo chenyewe kama ndo hichi, mi hapana, bora nicheze kambale. Watu wana maneno, lakini wengi kiufupi wanaonekana kuwa disappointed na hii nyimbo. Kuna mwingine anasema nyimbo mbaya, haieleweki. Aha. Lakini kuna huyu bwana amesifu watu wa WCB na amesema huyo ni kichaa, mziki haujui, hilo goma ni la kupati na kuondoa stress za corona, amwache Diamond Platnumz kama alivyo. Na kuna mwingine akasema hata imbe utopolo Diamond Platnumz bado tunampenda hivyo hivyo alivyo. Mambo maneno sana, maneno ni mengi sana sana sana, yani ni balaa tupu linaendelea kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na yote ni kwa sababu ya hii ngoma ya Diamond Platnumz na Rayvanny ambayo wameachia recently. Kiufupi wengi hawajaielewa na wanasema haina ujumbe, ila ina vibe tu la kucheza. Lakini wengine wanasema saizi mziki hauhitaji ujumbe, ni vibe. Ukiwa na vibe basi tayari ngoma inatosha na mambo mengine yatapatikana mbele ya safari. Kiufupi ni mengi yanaendelea kusemwa na watu kuhusiana na hili goma jipya kutoka kwa Diamond Platnumz na Rayvanny ambalo limewaacha watu wengi hoi bin taabani. Lakini pia tunafahamu intro kabla hawajachia ngoma rasmi ilivyokuwa na mashashtit kama yote, wengi waliamini itakuwa bonge la ngoma na limetoka baadhi wamekuwa disappointed na baadhi wamefurahi, lakini ndio hivyo, kila mtu ana choice zake kwenye maisha na kila mtu atafanya kile ambacho anahisi ni sahihi kwa upande wake. Mambo yanayosemwa na watu kwa hivi sasa kuhusiana na hili sakata ni mengi, na sisi tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua ni kipi hasa kimewafanya watu wasilielewe goma la kwake Diamond Platnumz na Rayvanny. Of course saizi pia tunaweza tukasema hili goma limemsaidia sana Rayvanny kurudi kwenye kuposti posti actually, kwa sababu alikuwa kimya sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na wengi wakazusha story nyingi sana, wengine wakisema ameacha kazi WCB ndo maana anatafuta turning point, yani ile kurudi point ya yeye kurudi kwenye game ya muziki, kwa sababu tayari ukiondoka WCB wengi wanasemaga unapotea. So ameweza kutuprove kwamba WCB bado yupo sana na ataendelea kuwepo sana, na ameamua kufanya kazi na Diamond Platnumz himself ili tu kuonyesha watu kwamba yeye na Diamond Platnumz wapo okay, na hizi story ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwahusisha kuwa na tofauti hazina maana, na wao wanaendelea kufanya vizuri sana kuhusiana na game ya muziki. Na of course hizi anaposti sana, kitu ambayo pia inafurahisha mashabiki zake. Wengi wanasema walimiss posti za Rayvanny, na wengine wanasema Rayvanny kwa lifestyle ambayo ameanza siku hizi, huenda baada tu ya ngoma yake kumaliza kutrendi anaweza pia akadelete posti na kuendelea na maisha mengine, kwa sababu ndo system ambayo ameanza kuja nayo siku za hivi karibuni, na ambayo pia inawafanya watu wazungumze mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course, as usual, sisi tunaendelea tu kuleta update kama zinavyoendelea kuja kwa mitandao ya kijamii, lakini ndo hivyo, msemaji wa Insta pia ameshatoa neno na anasema hajapenda goma jipya la Rayvanny na Diamond Platnumz na wameimba utopolo tu, na pia amewasihi wasanii wengine wamshauri Rayvanny na Diamond Platnumz, lakini pia wajaribu kubadilisha mfumo wa uimbaji wao kwa sababu wanaipotosha jamii na wanapoteza maana halisi ya mziki wa kizazi kipya, mziki wa kibongo, mziki wa matashtiti. Vingi vinaendelea kusemwa kuhusiana na hii ngoma, Lakini labda niweze kusema tu ni time ya wewe mtazamaji kwenda kuisikiliza, alafu pia ukatoa comment yako kuhusiana na hiyo ngoma, kwa sababu kila mtu ana mawazo na maoni tofauti kuhusiana na hii ngoma. Mimi sina mengi, nina sign out hapo, tukutane next time, bye bye.